Bwana, saizi nasikia ni hahaha Madrid, hahaha Madrid, hakuna hala Madrid, hakuna hala Madrid. Saizi ni hahaha Madrid, hahaha Madrid. Tuliwaambia bwana, Raphinha kama ako, kijana wa Leeds kama ako, Real Madrid haiwezi piga hii, haiwezi piga hii Barcelona. Umejionea vizuri bwana. Barcelona pia wakasema Hansi Flick apotezangi vikombe, hawezi lose kwa finale. Mafans wa Real Madrid wanalia, mafans wa Real Madrid na Manchester na kolabo wanalia, ni kutolewa kwa vikombe tu, ni kutolewa kwa mavikombe tu. Tuliwaambia bwana, hala Madrid, eh? Hala Madrid imepotea. Sasa ni hahaha Madrid, hahaha Madrid. Na ila Liga Raphinha anakujia, Raphinha na Barcelona wanakujia. Ati Mbappe, what is Mbappe?
No, Atasa.
Barcelona, why you don't want us to win any cup this season?
What happened guys manze? What happened? Hadi Real Madrid. Hadi Real Madrid imeshandwa. Hadi Real Madrid imeshandwa. Hii siku ilikuwaje manze? Bana Real Madrid Barcelona inakaa imezoea sana. Hadi Barcelona imepiga Real Madrid finali. Kikombe imeenda tu hivyo. Sasa tujui what next, coach atasakiwa. Sijui sasa. Lakini hii siku bana, timu zangu zote mbili zimeshandwa. Masaa kidogo ilikuwa Manchester United, sasa ni Real Madrid. What a bad day. What a bad day. Siku imekuwa mbaya. Lakini najua mahaters wamevuna leo. Mahaters wamevuna leo. Anyway, hatuna la kufanya, timu zangu zote zimepigwa. Hatujui tu. Hatuwezi reverse, we accept. We accept the results and move on. Juu no escape route, hakuna vile tutafanya. Anyway, nitabaki kusupport Manchester United and I'll support Real Madrid as my second team. Because it is what it is. Siwezi acha kusupport Manchester United na Real. Hata tupigwe aje, lakini hii siku maana imekuwa mrefu sana. Hii siku tumepigwa jana na leo. Real Madrid, what a day.
Kama vinga kama Kylian Mbappe. Kylian Mbappe, oh.
Oh, ndo wanaingiza, ndo Mbappe anataka kudonjo. Ndio wanaleta Mbappe saizi. Ah, Raphinha ataua. Raphinha ataua. Raphinha for Ballon d'Or. Hey. Kama sio Declan Rice ni Raphinha. Kama sio Declan Rice for Ballon d'Or ni Raphinha. Walete Mbappe. Walete huyo Kylian Mbappe. Meka mbaya ndio huyo sasa kijana ya Leeds. Kijana ya Leeds. Watu waamini, imekaa mbaya. Visca Barca. Visca Barca.
Halo. Manu na baba yake wamenyoshwa wote leo. Timu gani? Hii wiki itabamba. Hey. Kuna mdomo. Ati oh. Oya TGGM. Visca Barca. Visca Catalunya. Wewe. Ha! Wewe.
Hey chat, hey chat, we have had a successful hate watch. We have had a successful hate watch. Juu Visca Barca imebeba kikombe, ikapiga Real Madrid. Na Brighton, Danny Welbeck ametoa Ferguson pia kwa ile kikombe ya FA. Bwana, hii hate watch imekuwa na kolabo. Na kolabo, yani hate watch imekuwa successful La Liga na FA. Real Madrid nje ya kikombe bwana. Defending champions, Hansi Flick, congratulations. Alafu Brighton wametoa wale watu wa perepere. Wametoa wale watu wa midomo kaya. Wametoa wale watu wa tunabeba FA na other short story.
Yaani una support Man U, una support Madrid, eh? Kazi yenu ni kutolewa tu kwa vikombe. Uko sawa kweli? Kichwa chako inafanya vizuri. Una support hizo timu mbili. Kitu wako nazo ni old trophies. Old Trafford, old players, old coach. Everything is old. Both at Madrid and Manchester United. Mtafute timu zingine za kusupport. Hii wiki itakuwa mrefu bwana. Unajaribu kujificha huku unapata timu nyingine huku pia inalimwa. Ati mimi ni wa Man U, Man U inalimwa, unakimbia Real. Real nayo inatandikwa. Yaani sisi kama Barcelona kazi yetu ni furaha tu na vikombe. Game over. Referee maliza game, game imeisha.
Barcelona, brother. This is Barcelona, my brother. Unapigiwa mpira na unafungwa vizuri tu. We are Barcelona. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Yes, yes, yes. We are Barcelona. What are you talking about, man? Unapigiwa shughuli uwanjani na matokeo tunapata. God damn it. Brother, brother, this is Barcelona, man. Come on, come on. We are Barcelona.
Halo.
Oya, Side kama Side.
Kimwaga, usilete stori za mpira. Kumbuka na kwanza na kudai.
Ah, familia. Kwa kama unanidai ndo tusisalimiane sasa ndugu yangu.
Haya, sema shida yako.
Kaka, punguza kwanza jazba. Kwanza mimi nimekupigia na story nyingine tofauti kabisa.
Haya, ongea chapu, muda sina.
Haya, sasa kwa kuwa wewe upo town, si bado upo town?
Eh.
Sasa mimi nipo huku kitaa, nilikuwa nataka ukipita kwenye duka lolote la nyama, nichukulie nyama robo, uniletee.
Ah, nilijua tu mshenzi.
Ili hiyo nyama robo niichemshe, niiweke vizuri. Kesho asubuhi ninywe supu. Alafu na wewe kama ikiwezekana nikushirikishe uje.
Wewe mshenzini, unishirikisha mimi nimekuwa shirikisho.
Shirikisho tena?
Na hayo maroborobo yako peleka huko.
Sasa si ni nyama robo lakini.
Sitaki maswala ya robo na maswala ya supu usiniletee. Sinywagi supu mimi.
Toka lini Side haunywi supu wewe?
Maagizo ya daktari. Shenzi.
And there will be no escape route. There will be no escape route for the wicked. Manchester United fans are also Real Madrid fans. The Madrid fans, there will be no escape route. Go home to your families. Madrid fans, Manchester United fans, go home to your families. Wicked teams. Watu wanajiita the Red Devils na wanataka Mungu awahurumie, alafu wanaenda wanajificha kwa Real Madrid. Ndo hao sasa. Go home to your families. Kama vinga kama Vini Junior Vinio. Visca Barca, Visca Catalunya. Sisi ndo ile team. Yaani hii weekend nimepewa furaha na timu zangu zote. Chelsea won, Brighton won, Barcelona won. And Manchester United lost, Madrid lost. Leo napewa tu furaha na timu zenye napenda. Visca Barca, Visca Catalunya.
Real Madrid imepigwa na Barcelona to take the Spanish Super Cup. Leo nayo mafans wa Manchester United tulikuwa tumewekewa multibet na shetani. Sisi Man U tukatolewa FA. Our Spain brothers pia wamepigwa finali for the fourth time by Barcelona. Ai, we need our clubs back bana. We need back our clubs. Hizi ni gani? Tunateseka left, right and center. Hey, Manchester United and Real Madrid.
How do you miss this? 90th minute El Clasico final, and you do that? Barcelona champions. This final was insane. It had goals, it had drama, it had red cards, and don't worry, I got you. Let's break down what happened. First half, I felt like Real Madrid was running a cardio session. They were just chasing the ball. Barcelona with possession, and finally, woo, they got their reward. Raphinha with a golazo. They didn't want to put him top three for the Ballon d'Or, but he's saying, I am here. But then Vinicius Jr., look where he gets this ball. This is Puskas-esque. This is individual brilliance. He says, Raphinha, you're not the only Brazilian here. Nice dribbling, calm dribbling. Megan Koundé, nice little chop. Good fit. Vini Jr. comes out all the time in finals, and he says, I am here. Game is on. What a goal. You think we're going into halftime 1-1, but 1 minute later, Pedri to Lewin. Ooh, what a finish. Lewandowski 2-1, and we're thinking, wow, Barca got the lead again going into the second half. But this is El Clasico, where the impossible becomes possible. A minute later, a shot. Raphinha saves it. Could have been a tackle, a foul. I don't know. Crossbar down. The ball goes in. All that matters is Garcia scores 2-2, and we're going into the second half level, and you're just thinking, what a game. And the second half was good, but in the 73rd minute, Raphinha with a bit of luck, deflection, a slip, doesn't matter. He gets his goal, 3-2 to Barcelona. This man's having a game. And right after that, Xabi Alonso calls in the reinforcements. Mbappe gets subbed on in the 75th minute. Although he wasn't able to really help on the attack, look at this, defensively holding down Lamine Yamal, but De Jong didn't like this. Comes in with a tackle, hurts Mbappe. Referee didn't like it. Red card. Come on. This is El Clasico. Last minute of the game, Barca holding on for dear life to win this game with only 10 men. An opportunity comes in the box, and oh, no. Carreras His teammates can't believe it, and there it is, game over. The final whistle blows, and Barcelona are the Spanish Super Cup champions, defeating Real Madrid, and what a game it was. Campeones, gotta shout out one man in particular. Gotta shout out one man in particular, Raphinha, bro. What a match from this man. I feel like he's getting the respect he deserves finally. Man of the match, and what a performance. Meanwhile, a Brazilian on the other side, not getting the same treatment, getting subbed off, even though he had a crazy goal. Is he getting pushed out of Real Madrid? I don't know, but it all could have been different if this went in. Carreras, you can't be missing that. What academy did he come from, bro? I blame that team 100%. Let me see really quick. What a game.
Why did Barcelona wear a 15 badge on their kit against Real Madrid in the Super Cup? The real reason will blow your mind. Because Barca played against Madrid in the Supercopa wearing what is probably the biggest rage bait kit in history, and Madrid fans are already completely losing their minds. Normally, people associate this kind of badge with Real Madrid and the number 14, which represents all the Champions League trophies they've won and is truly unique, a badge no other club is supposed to wear. But this Barca kit isn't just a visual highlight, it's packed with hidden details from top to bottom. For example, on the inside of the shirt, there are three numbers representing the 3-0 win in El Clasico in 2007. Those numbers match the exact minutes in which the goals were scored. And since Barca haven't won 15 Champions League trophies, the number 15 doesn't stand for Champions League title. But it also doesn't represent La Liga because Barca have won far more than 15 league titles. But the truth is, Barca added the 15 badge on the sleeve to represent the number of Copa del Rey titles the club has won, making a statement that they're the biggest club in all of Spain. Subscribe for more.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't guess.
Baby, go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door.